Ambayo unaweza ukawa umo kanisani na unaishi maisha ya kuzinizini, lazima utambue haujaokoka, bila kujalisha unasali kanisa gani. Sasa wewe ambaye umo kanisani na unaishi maisha ya kuzinizini, wewe ni kusii sana, wewe hujaokoka. Kuokoka ni kuvaa utu upya. Kuokoka sio kusema Bwana asifiwe. Kuokoka ni kuvaa utu upya. Takuelezea tena na tena kuhusiana na maneno haya ili uweze kunielewa. Lakini kwanza, mtu kama wewe, ili tukusaidie, jambo la kwanza unahitaji kuokoka. Wewe ulifanikiwa kuongoza sala ya toba, ulifanikiwa kubatizwa, lakini kimsingi haukubatizwa kwa sababu ubatizo ni ishara ya kuuzika uovu. Ubatizo ni lugha ya kuongea, nimeamua kuacha uovu, nimekusudia ndani ya moyo wangu, nimenia kuacha uovu na niko tayari kuchukua aibu yoyote pamoja na Kristo. Sasa vyovyote vile, ninachoongea hapa ni kwamba wewe utahitaji kuongozwa sala. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Nimeuona mwitikio mkubwa wa watu ambao wamehitaji ushindi juu ya zinaa na tabia nyingine zinazoendana na tamaa ya zinaa, zikiwemo za kuangalia picha chafu mitandaoni na kupiga punyeto au kujizini. Hivyo nimekuwa radhi kutenga muda wangu tena na tena kujaribu kuelezea mambo yanayoweza yakakusaidia kwa namna moja au nyingine katika mfululizo huu wa mafunzo ambao unaweza ukakusaidia. Maelezo haya yako pia katika maandishi ambayo ni post, lakini naeleza hivi kwa kuwa hapa unaweza ukapata namna bora zaidi ya kunielewa, lakini maelezo haya na kwenye maandishi yanaweza yakawa yametofautiana kidogo kutokana na maandishi huwa yanakuwa na mipangilio mingi, kuandika, kufuta, lakini maelezo haya moja kwa moja ya kurekodi yanakuwa hayana uwezekano wa kufanya vyote hivyo. Sasa moja kwa moja leo kwa ni siku ya kwanza ambayo nilikuwa natoa maelekezo au maelezo yanayoweza kumsaidia mtu aliyeko kwenye tatizo mfano wa hilo afanye nini, aanzie wapi. Nilieleza kwamba tunayo makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni watu ambao anasumbuliwa na tamaa kama tamaa. Anaweza kawa wedha ameokoka hajaokoka, lakini hana maisha ya kuzinizini sana. Huyu ana uwezo wa kusaidika, na hata yule ambaye ana maisha ya kuzinizini sana kusaidika anawezekana, ila utofauti wao utakuwa ni watabadilika kwa haraka kiwango gani. Kimsingi ni kweli kwamba spidi ya kubadilika itategemea mimi kama mimi nayachukuliaje yale maelezo, nayabeba kwa uzito kiwango gani, nayatii kwa uharaka au kwa uzito kiwango gani, lakini pia itategemea kiwango ambacho niliharibika kwa kiwango gani, kwa zile taarifa ambazo nilikuwa nazisikia na zilikuwa zimejaa ndani yangu, au nyingine sio tu zilikuwa zimejaa, bali pia nilikuwa nafanya mazoezi hayo tena na tena ya kuziingiza taarifa mbaya, sababu unavyozini, unavyoangalia picha za uchi, unavyopiga punyeto, vyote hivyo yanakuwa ni mazoezi ya kuingiza taarifa mbaya ambazo lazima pia baadaye uwe na mazoezi mengine ya kuzitoa. Sasa hilo ni kundi la kwanza. Makundi yote haya mawili kwanza yanahitaji wokovu, yanahitaji kuokoka. Lakini wako baadhi ya watu ambao wamo makanisani, kwenye haya makanisa yanaitwa Kipentekoste au ya kiroho, na wanaishi maisha hayo. Kama kilichokuwa kinakusumbua sana ilikuwa tu ni tamaa, wewe kuna maisha ambayo utatakiwa uanze kuyaishi. Hayo maisha yatakutenga mbali sana na hiyo tamaa. Lakini kama ulikuwa uko kanisani Baadhi ya watu mko kanisani, nimepata ushuhuda wa kijana mmoja ambaye alikuwa ametaka kusaidika na yeye mwenyewe aliamua alifiche jina lake. Mimi of course sikuwa na shida na jina lake hata kidogo, lakini alikuwa anasema kwamba ana maisha hayo, yuko kanisani na anazini sana, sio kidogo, na watu wa namna mbalimbali, wengine ni wake za watu na vitu kama hivyo. Sasa naomba ufahamu kwamba kwa mtu kama wewe, kwanza haujaokoka. Kwa mtu ambaye unaweza ukawa umo kanisani na unaishi maisha ya kuzinizini, lazima utambue haujaokoka, bila kujalisha unasali kanisa gani. Kwa sisi kanisa ambalo nasali mimi, utaratibu mtu akizini anafukuzwa moja kwa moja, lakini utaratibu wa makanisa mengine uko tofauti. Wengine wanazini, ni kweli inaweza ikawa kwa siri, lakini mara nyingi utaratibu wa kanisa ukiwa uko clear sana, mara nyingi na maisha mbalimbali ambayo nitakuja kueleza siku za mbele kwamba nini kinaweza kapelekea kanisa liwe ni kanisa safi. Kanisa liwe ni kanisa safi. Sasa wewe ambaye umo kanisani na unaishi maisha ya kuzinizini, wewe ni kusii sana, wewe hujaokoka. Kuokoka ni kuvaa utu upya. Kuokoka sio kusema Bwana asifiwe. Kuokoka ni kuvaa utu upya. Takuelezea tena na tena kuhusiana na maneno haya ili uweze kunielewa. Lakini kwanza, mtu kama wewe, ili tukusaidie, jambo la kwanza unahitaji kuokoka. Wewe ulifanikiwa kuongoza sala ya toba, ulifanikiwa kubatizwa, lakini kimsingi haukubatizwa kwa sababu ubatizo ni ishara ya kuuzika uovu. Ubatizo ni lugha ya kuongea, nimeamua kuacha uovu, nimekusudia ndani ya moyo wangu, nimenia kuacha uovu na niko tayari kuchukua aibu yoyote pamoja na Kristo. Sasa vyovyote vile ninachoongea hapa ni kwamba wewe utahitaji kuongozwa sala ya toba. Katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa ni vema ufahamu kwamba kitendo cha wewe kuwa unasali kanisa la Kipentekoste lakini bado unaendelea na maisha ya uzinzi, unazini iwe na wanakwaya na mabinti wengine, kama ni binti unazini na vijana unazini, sijui mara nyingi tabia hizo kwa sehemu kubwa walionao sana ni wapiga vyombo, lakini wapiga vyombo na waimbaji kwa sehemu kubwa wanazo hizo tabia. Sasa nachoongea, wewe hujaokoka, wewe hujaokoka. Na jambo la kwanza kabisa unatakiwa kufanya maamuzi magumu, maamuzi ya kuokoka, maamuzi ya kuokoka. Kabla sijaenda kukuambia ufanye nini, kwanza fanya maamuzi ya kuokoka, ambayo maamuzi ya kuokoka kwanza, hebu dhamiria toka ndani ya moyo wako kuacha uovu. Kuokoka, hatuokoki yale maneno tunayokiri. Yale maneno tunakiri kwa imani, tunakiri tukiwa ndani ya moyo wetu, ndani ya mioyo yetu tayari tumeshadhamiria ubaya, hakitakuwa ni kitu ambacho nitakiendekeza. Katika Warumi 10 mstari wa 9 nikusomea hapo maandiko kuhusiana na kuokoka. Warumi 10 mstari wa 9 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Alafu 10 anasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Moyo kwanza unaamini, ndipo kinywa kinakiri. Lazima uwe tayari kufanya maamuzi magumu ambayo baadhi ya watu wanaweza kucheka, bwana, umeamua kuwa mtu fulani wa ovyo sana, umeamua kuwa mtu mjinga, umeamua kuwa domozege na majina mengine kama hayo. Ni kusihi mtu wa Mungu, katika maisha ya imani, tunavyokubali kuokoka, tunakubali kubeba msalaba, tunakubali kuitwaa aibu pamoja na Kristo, tunakubali kuitwa majina ya hovyo, kuonekana wajinga, wapumbavu, kuonekana wagonjwa pamoja na Kristo. Tunakubali kuonekana kana kwamba ni watu ambao whether ni kama wewe utakuwa sio mzima, utakuwa umekufa, lakini pamoja na Kristo tu radhi kuchukua aibu ya aina yoyote Ili tu Kristo atukuzwe. Sasa nikwambie kwanza, wewe ambaye unaweza ukawa unasali makanisa ya Kipentekoste lakini bado unazinizini, yani wewe umeongoza sala ya toba ndio, lakini bado zinaa kwako unazini, yani kimsingi wewe unazini bado, ila unajiita umeokoka. Mimi nikutafsirie wewe bado haujaokoka, na utahitaji mafunzo ya kufahamu wokovu ni nini. Sasa hebu twende kwenye hatua mbili za mwanzo, hatua mbili za mwanzo ambazo unatakiwa kuzichukua ili uweze kushinda tamaa ya zinaa na zinaa yenyewe. Hatua mbili za mwanzo, hatua mbili za mwanzo. Jambo la kwanza,